Zipo taarifa nyingi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii na vilevile katika vyombo vya habari zikihusu klabu ya Simba pamoja na mchezaji wake Clatous Chota Chama. Na hapa tutamsikiliza meneja habari na mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ally akifafanua kwa kina kuhusiana na sakata la Clatous Chota Chama juu ya kuongeza mkataba katika klabu hiyo. Lakini katika kuelezea hilo pia Ahmed Ally ameelezea swala la Pa Omar Jobe kuondoka katika klabu hiyo, vilevile Aubin Kramo pamoja na Henock Inonga. Na vilevile amezungumzia ishu ya kocha mpya katika klabu hiyo, na hapa tumsikilize yeye mwenyewe akifunguka juu ya taarifa hizi.
Niseme tu ya kwamba Mwamba Lusaka amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, na hiyo ndio status ambayo mimi kama msemaji ninaifahamu. Sasa anaongeza mkataba, haongezi mkataba, anazungumza na viongozi. Tuseme tu kwamba tuwape nafasi viongozi wetu, wanashughulika na jambo hilo. Wakishakuwa kwenye nafasi nzuri, watanieleza niwaambie kitu gani kinaendelea ya Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo hilo msiwe na mashaka nalo, lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba chochote kitakachofanyika ni kwa maslahi ya Simba na maamuzi yote yatakayoamriwa hapo ni kwa maslahi ya Simba Sports Club. Hapa tunachoangalia ni development ya Simba, ni kwa namna gani Simba inaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tukiamua kubaki na mchezaji tunabaki kwa maslahi na Simba, na tukiamua mchezaji aondoke basi anaondoka kwa maslahi ya Simba. Henock Inonga sofa bado ni mchezaji wa Simba Sports Club, ana mkataba na Simba mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo tuwe wapole, na yeye anaingia kwenye ule mkumbo ya kwamba wachezaji wenye mikataba yanahitajika mazungumzo kabla ya kufanya maamuzi yeyote yale. Kwa hiyo maamuzi yakishakubaliwa, basi wana Simba mtajua, wala msiwe na mashaka mashaka katika hilo. Acha nilijibu swali hili la Meshak Chavala, anauliza Jobe lini ataondoka? Ukweli ni kwamba bado tunaendelea na kuwaaga wale wachezaji ambao hatuendelei nao kwa msimu ujao. Orodha bado ni kubwa mno. Wapo wachezaji ambao tunaachana nao, tuna kusudio la kuachana nao, lakini wana mikataba na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, mchezaji wa sampuli hiyo huwezi kumuondoa kwa haraka haraka, ni lazima ukae naye chini, mkubaliane namna ya kuvunja huo mkataba, na baada hapo mwende mkatangaze. Tunachohofia ama kitu ambacho tukihitaji ni kesi za baadaye kupelekana FIFA kama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kuona tumemaliza kila kitu kuhusiana na mchezaji husika, ameridhika. Kama kuna fidia ya kumlipa tunamlipa, ama tunaahidiana naye vizuri, anaondoka akiwa na roho safi, na sisi huku tunakwenda kumtangaza pakiwa hakuna mgogoro wowote wa kisheria. Kuhusiana na kadhia nzima ya thank you, bado tunaendelea na thank you, kuweni wapole. Lakini kwa nini tunachelewa? Ni kwa sababu wachezaji wengine bado wana mikataba. Kwa hiyo lazima muangalie namna ya kuvunja mikataba ili kuepusha migogoro baina ya klabu na mchezaji ama klabu na mamlaka husika za mpira wa miguu. Ndio maana ukiangalia zile thank you ambazo zimetangulia, asilimia kadhaa ni za wachezaji ambao tayari wameshamaliza mikataba automatic, sio sehemu tena ya Simba Sports Club. Kwa mfano kama Kennedy, mkataba wake umeisha, kwa hiyo ilikuwa haina haja ya mazungumzo zaidi ya kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, hatuongezi tena. Mtu kama Saido Ntibazonkiza mkataba wake umeisha, kwa hiyo hakuna haja tena ya kukaa na kuanza kuzungumza, ni kumwambia tu bana, mkataba wako umeisha, tunashukuru, hatuendelee tena. Vivyo hivyo kwa John Bocco, vivyo hivyo kwa Chilunda. Kwa hiyo hawa ambao unaona mpaka sasa thank you zao zimebaki ni kwa sababu bado wana mikataba na Simba Sports Club. Kuhusiana na kocha, mpaka muda huu nazungumza nawe, kocha ni Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola, na hiyo ndio status ambayo mimi naifahamu so far. Sasa kutakuwa kuna mabadiliko kwenye eneo hilo ama la, viongozi wanashughulika huko, na ikishaamriwa vinginevyo basi nitakuja kujulisha, nami nitawajulisha ndugu zangu wana Simba kama je tunakwenda na Juma Mgunda ama kuna mabadiliko ya kimaboresho kwenye eneo la benchi la ufundi. Kwa hiyo tuweni na subira, lakini nachoweza kuahidi ndugu zangu wana Simba ya kwamba Kabla ya mwanzoni mwa mwezi wa saba kwenda kambi pre-season nchini Misri, kila kitu kuhusiana na benchi la ufundi kitakuwa kiko clear, kiko wazi. Kramo alikuwa majeruhi, bahati mbaya sana msimu uliopita wote hakupata nafasi ya kucheza sababu alikuwa na majeraha, lakini tumemtibia na hili tunapaswa kujipongeza Simba Sports Club. Tumekuwa na ustahimilivu mkubwa sana kwa mchezaji wetu, tumemtibia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu bila kuchoka na tukimlipa stahiki zake zote. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi kijana amepona kabisa. Hii maana yake ni kwamba timu itakaporejea mwishoni mwa mwezi huu wa sita na kuenda kuweka kambi pre-season nchini Misri mwanzoni mwa mwezi wa saba, Aubin Kramo atakuwa sehemu ya wachezaji watakaokwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao.